Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Tanzania, Mheshimiwa Deo Ndejembi, akiwa katika ziara kukagua eneo litakalojengwa kituo hicho kupitia TASAF, amesema serikali zitahakikisha huduma za afya zinasogezwa karibu na wananchi.
Lakini hayo yote kama afya yako ni mgogoro, utaweza kuyafanya? Hayawezi kufanyika. Sasa ndio maana tukaona hebu tuunganishe sasa TASAF pamoja na hitaji hili lililokuwa la wananchi, ili tuone ni nini kinaweza kikafanyika katika kujenga kituo cha afya na kusogeza afya jirani.
Wakaazi wa maeneo hayo wamesema huduma za kijamii karibu na maeneo yao zitaondoshea usumbufu wa kuzifuata masafa marefu.
Kwa sababu kwanza tunapata tabu. Tabu kubwa. Una mzazi, utafute gari kwanza, ulipie gari. La pili, pengine ukajifungue katika gari njiani kabla ya kufika hospitali. Ni matatizo kwa kweli. Na ikiwa kituo cha afya tuende Kiwengwa au tuende Upenja, ni masafa marefu. Lakini hili tumelipokea vizuri sana na tumefurahika sana na tutashukuru Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka. Tujengewe hospitali yetu na tuna na skuli yetu juu hapo ya kumalizia. Tumejitahidi wananchi, lakini bado pa kumalizia.
Watoto wetu wanafuatia masomo mbali. Kuna wengine wanafuatia Kiwengwa, kuna wengine wanafuatia Upenja, na watoto wengine wangali wadogo kabisa. Basi inakuwa shida kubwa sana juu ya hao watoto wetu. Kwa maana wakiondoka watoto wanakwenda skuli, mzazi weye huna raha mpaka watoto wanarudi skuli.
Mwenyekiti wa eneo la Kibumbwi akitoa shukrani kwa niaba ya wakazi wa maeneo hayo, amezipongeza serikali zote mbili kwa hatua hiyo na kuahidi kushirikiana kuhakikisha ujenzi utakapoanza unakamilika kwa wakati uliopangwa.
Tunatoka mbali. Afya kitu muhimu sana. Kama huna afya huwezi kufanya kazi yoyote ile. Kama huna afya huwezi ukafanya kazi yoyote. Itakuwa mgonjwa kitandani tu umefanya kazi. Lakini leo mtu tule neema inakuja neema hii. Wallahi hamjajenga tushafurahi. Hamjajenga tushafurahi. Tena kuna watu kushughuli sana.
Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZB.